Mtazamaji wa JR TV, one more time again, mimi naitwa Mjuja Alamo Kir Makar Boy, the man himself from the highest peak of Africa, hapo juu tunapoishi sisi. E bwana, JR TV tumeibuka kwa ofisi ya mkuu wa mkoa wa Arusha, Mheshimiwa Paul Makonda. Hapa niko na moja kati ya wasanii maarufu sana, anaitwa Papa Mafido. Yeye ana lake jambo amelileta kwa mkuu wa mkoa. Papa Mafido ni moja kati ya wasanii maarufu sana Asiri A Town. Ni aje brother?
Zuka laana ni aje lakini Shwari I say brother.
Ushindi ni mwingi sana. E bwana, umeitikia wito wa kuja kwa ofisi ya mkuu wa mkoa. Niambie kwanza mwitikio umeupokeaje baada ya kusikia mkuu wa mkoa ameita watu waje kutoa kero zao, yale ambayo yanakabili?
Mwitikio ni mkubwa kama unavyoona hapa, kuna wazee, kuna wababa, lakini asilimia nyingi ni wazee na wababa. Nimeona wana problem sana, wanajitokeza kupambania problem zao kuliko vijana. Vijana sijawaona kwa asilimia nyingi, kwa sababu vijana bado ni waoga, yaani kijana bado ni muoga wa kusimama sehemu na kujieleza, kwa sababu haamini kwamba yeye ni mtu ambaye ana matatizo, na ndio maana mimi niko kwa ajili ya vijana wasiojiweza ya.
Kwa hiyo umekuja kuwakilisha vijana wasiojiweza.
Vijana wasiojiweza ndio watu ambao kwa sababu kijana unaweza kuta ni kijana,
Unaposema kijana asiojiweza unamaanisha nini?
Namaanisha kwamba kijana, tuna vijana wengi mtaani huko walioishia la nne, alafu wanafanya kazi, kwa hiyo maarifa yake na kidogo yanakuwa yako chini. Naposema kijana asiojiweza ni yule kijana ambaye anafanya kazi anapata 400,000, lakini kwa sababu hajasoma au hana elimu yote anashindwa kuitengeneza ile 400,000 kuja kuwa moja ya mafanikio yake ya baadaye. Unaona, kwa sababu kufanya kazi sio kuwa tajiri bro. Kuwa tajiri ni kuwa na akili ya utajiri. Umeelewa? Kufanya kazi sio kufanikiwa. Kufanikiwa ni wewe kuwa na akili ya kufanikiwa, na akili ya kufanikiwa lazima uwe na maarifa, lazima uwe na knowledge, uwe na reason, uweze kumeditate kwamba hichi kitu nafanya hivi. Sasa vijana wengi hawajiwezi bro, japo kuwa jamii inaamini kwamba vijana wana nafasi kubwa kwa sababu ni kijana, lakini tuna vijana wengi ambao hawajiwezi, na ndio maana hata hapa kwa mkuu wa mkoa ukiangalia vijana wengi hawajaja, waliokuja hapa ni watu wazima, kuna wababa, lakini vijana ni asilimia ndogo sana, kwa sababu vijana hawana uthubutu wa kueleza, wanaogopa kwamba mimi ni kijana, nikieleza hivi watanichukuliaje, bila kujua kijana lazima uwe live, lazima uwe true story, yani lazima uwe na story yako ambayo ni ya ukweli, kwamba sawa, mimi ni kijana napambana, lakini napambana na feli 1 2 3 4 5 6. Hiyo inakusaidia wewe kupata mawazo huru, mawazo mapya.
Na wewe pendekezo uliloleta hapo kwa ajili ya vijana ni jambo gani?
Mimi huwa nafundisha vijana, ni motivation speech, ni philosophy, kwa sababu nafundisha vijana. Kwa hiyo nimeona kwamba napitia changamoto nyingi kwenye kuwafundisha vijana, kwa sababu kama hivi unavyoniona Papa Mafido hapa nilipo, sina mawasiliano, sina kamera, sina vitendea kazi, sina ofisi, alafu bado nategemewa na vijana. Asilimia nyingi ya vijana wa Tanzania wananitegemea mimi kuelimisha. Sasa ninapokuwa nakwama mimi, pia na wenyewe pia wanakwama, kwa sababu bado taifa linazidi, wanazidi kuwa kwenye magenge ya kiuni, magenge ya kihalifu, wanazidi kuwa ni watu ambao wanapotea. Tunapoteza vijana kila siku kwa sababu hawapati elimu. Kwa hiyo nimeona nije hapa nilete proposal yangu mimi hapa ambao nimueleze mkuu wa mkoa, mimi kama Papa Mafido nafundisha vijana, najitoa kwa ajili ya vijana, naweza kufanya 1 2 3 4 5 6, na ndio maana mimi niko kwa ajili ya vijana wasiojiweza. Mimi na uwezo wa kuwezeshwa kwa sababu kuna muda natumia bajeti yangu, mawazo yangu kwa kukusanya vijana na kuweka sehemu moja ili tuweze kuongea nao niwasikilize.
Na kwenye proposal yako huko ndani umeandika nini Papa Mafido?
Nimemwandikia kila kitu ambacho kinahitajika katika programu ya kuweza kuniwezesha mimi ili niweze kuwawezesha vijana pia, kwa sababu vijana kikubwa ni elimu. Vijana wanahitaji elimu na maarifa. Vijana wengi hawana elimu wala maarifa, umenielewa? Na taaluma zao hawazitumii vizuri, kama mafundi seremala. Mafundi seremala ni watu ambao ni watu wanatengeneza vitu vikubwa sana, lakini jinsi wao wanavyoishi ni watu ambao wanaishi hali duni. Kwa hiyo kuna wanahitaji elimu na maarifa ya kutosha pale inapostahili.
Na unaona kabisa Mheshimiwa Paul Makonda akikusikiliza utapata kubadilisha maisha ya vijana wengi sana.
Ya, naamini kwa sababu mimi sijaja kuanza. Unajua hakuna kitu baya kama unakuja kwa mkuu wa mkoa unataka uanze kitu, kile kitu kinakuwa hakina uhakika. Lakini kama unataka unakuja kwa mkuu wa mkoa na kitu ambacho una uhakika nacho, hata yeye mwenyewe anapenda kumuona ule mtu ambaye anafanya kitu ambacho ana uhakika nacho. Hichi ninachokifanya ni kitu ambacho nakifanya kila siku, na hata Watanzania wanaona kila siku nafanya, lakini tu mimi nina mazingira magumu ya kufanya hichi kitu. Kwa hiyo ninapowezeshwa na kuwa na mazingira mazuri ya kufanya hichi kitu kwa ufasaha na kwa ukubwa pia.
Bwana, huyu ni Papa Mafido amekuja hapa kwa ajili ya vijana wasiojiweza, vijana ambao wale wamesoma shule hawakumaliza, wameishia la saba, wengine labda walifiwa na wazazi wakawa hawana pa kukita Kitu cha kufanya, walikuwa street children. Yani ni mtu kwa ajili ya vijana. Vijana mmeambiwa kwa nini hamjaja kwa mkuu wa mkoa? Vijana ni waoga sana. Sasa msemaji wa vijana Papa Mafido amesema kwenda uthubutu, kwa sababu msiposema sasa nani atawasemea vijana? Eh bwana, this is JR TV Mjuja Almo Kid Makar Boy, tupo ofisi ya mkuu wa mkoa, tupo kwa ajili ya watu na tunafanya kwa ajili ya watu. Asante sana Papa Mafido.
One love brother.
Eh.